Moja, niwapongeze, niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa namna mnavyoweza kumuunga mkono Dr. Samia. Nimeangalia kuanzia asubuhi, mko barabarani, mnakwenda na mnahamasika kufika hapa ili msikie sauti ya namna gani Dr. Samia anavyowapenda wananchi wake. Tujipigie makofi mengi sana. Nimeambiwa mmetoka wilaya zote, na mimi nataka niwashukuru. Mmetoka na magari, mmetoka asubuhi sana, niwashukuru sana. Nataka niwahakikishie Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi niliyesimama hapa juzi nimetoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, ameniambia maneno mawili. Moja, amesema popote utakapopita mkoa wa Mbeya, wahakikishie mkoa wa Mbeya wote wananchi nawapenda sana. Makofi, pokeeni salamu za Dr. Samia. Lakini nataka niwahakikishie uimara wa Dr. Samia Tanzania ni uimara wa dunia nzima. Mwanamke jasiri, mwanamke mpambanaji, mwanamke ambaye anaonesha hali ya umama, hali ya uzalendo, hali ya kuitunza nchi katika hali ya utulivu, mshikamano na upendo. Tumpigie makofi sana mama huyu. Mheshimiwa Rais amekuwa muungwana muda wote, kila wakati amekuwa msikivu, amekuwa anasikiliza na kutenda kwa wakati. Wakati tunaomba maji, alitupa mradi wa Kiwira pale, amesema mwakani mwezi wa 5, mwezi wa 6 itakuwa ni historia mkoa wa Mbeya kuhusu maji. Tunafahamu tuliomba kuhusu hospitali za mama na mtoto. Leo ukienda Meta pale, mimi na mke wangu tunaweza kuongozana, akawa anajifungua na mimi nimekaa pembeni na mtazama vizuri. Piga makofi kwa Dr. Samia. Tumeona kasi ya njia nne hiyo inakwenda kufungua miradi mikubwa, inakwenda kufungua uchumi mkubwa. Tunaposema uzalendo halisi ndio huu ambao mlikuwa mnausema hapa. Dr. Samia anatekeleza miradi ya kizalendo ambayo anajua ikifika kwenye wananchi, wananchi watafaidika nayo kwa kufanya biashara, lakini kwa kupita katika hali ya usalama na utulivu. Tumpigie makofi mengi sana mama yetu. Niwakumbushe wana Mbeya neno utawala bora. Labda niwaambie, serikali ya watu inayotumikia watu na iliyowekwa na watu haitapotea duniani, haitapotea duniani kwa sababu ya uimara wa kiongozi. Dr. Samia ameonyesha uimara wa uongozi. Tumpigie makofi mengi sana. Mkubwa ambao leo tunauongea hapa unawezesha kusimamia na kuzungumza. Ujasiri huo huo pale ambapo tunakuwa tunaona tunatofautiana, tunaweza tukakaa pamoja tukazungumza. Leo Dr. Samia ametuletea 4R kwamba tuvumiliane, tuheshimiane, tufanye mabadiliko, tujue tuna jamii ambayo wakati fulani na mawazo mkinzano, lazima tuvumiliane na tustahimiliane. Lakini changamoto ya uongozi ni kuwa imara, lakini si kuwa jeuri. Kuwa mwema, lakini si kuwa dhaifu. Kuwa mnyenyekevu, lakini si kuwa muoga. Kuwa wa kujivuna, lakini si kuwa mwenye majisifu. Kuwa mcheshi, lakini sio mjinga. Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha hizo sifa. Tumpigie makofi mengi sana. Sifa za kiongozi ziko nyingi sana. Nilitaka nitaje hizi chache za Dr. Samia. Uimara wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni uongozi wa kizalendo, uongozi wa kizalendo ambao umeenda kwenye sekta ya afya, umeenda kwenye sekta ya kilimo. Tumeona ruzuku, na leo hii moja ya sekta ambayo inakimbiliwa na Watanzania wengi ambao watu waliidharau ni sekta ya kilimo. Tuwapigie makofi Wizara ya Kilimo. Ukweli wameibrandi ile sekta. Saizi kila mtu awe mfanyakazi, awe mtu wa ndani, wote wanakimbilia kulima. Jamani, hayo ni mawazo mbadala, tuwapigie makofi mengi sana. Hayatoshi, makofi mengi sana, tunaonea wivu. Mimi nafahamu wakati nakuwa watu ambao walikuwa naona ni watu maskini walikuwa wanasema wanalima. Leo hii matajiri, ataniambia hapa afisa kilimo, matajiri wengi wanapata utajiri kwenye kilimo kwa sababu ya mapinduzi ya kilimo chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyaweka.
Leo mtu kama itakiwa alime eka 3, analima eka 5 kwa sababu kuna mbolea ruzuku padogo hapo.